Unaweza kuketi. Ufungue Biblia yako katika kitabu cha Esther chapter 2 verse 21. Chapter 2 verse 21 mpaka 23. And then turuke twenda chapter 6 verse 1. Esther chapter 2 verse 21 inasema, "One day as Mordecai was on duty at the king's gate, two of the king's eunuchs, Bigthana and Teresh, who were guards at the door of the king's private quarters, became angry at King Xerxes and plotted to assassinate him." Verse 22, "But Mordecai heard about the plot and gave the information to Queen Esther. She then told the king about it and gave Mordecai credit for the report." Verse 23, "When an investigation was made and Mordecai's story was found to be true, the two men were impaled on a sharpened pole. This was all recorded in the book of the history of King Xerxes' reign." Kiswahili?
Esta 2:21. Ikawa siku zile Mordekai alipokuwa akiketi. Okay, tutaanza 21. Hello. Ikawa siku zile Mordekai alipokuwa akiketi mlangoni pa mfalme, wawili katika wasimamizi wake mfalme, Bigthana na Tereshi, wangoje langoni. Walighadhabika, wakataka kumpelekea mikono mfalme Ahasueri. 62. Basi Mordekai akapata kulijua jambo hilo, naye akamjulisha Esta malkia, naye Esta akamwambia mfalme habari hiyo kwa jina la Mordekai. 63. Na jambo hilo lilipochunguzwa na hakika ipatikana, hao wote wawili wakatundikwa juu ya mti. Hayo pia yakaandikwa katika kitabu cha taarifa mbele ya mfalme.
Chapter 6 verse 1.
6:1. Nasema kwamba
On that night could not the king sleep, and he commanded to bring the book of records of the chronicles, and they were read before the king. Verse 2. And it was found written that Mordecai had told of Bigthana and Teresh, or two of the king's chamberlains, the keepers of the door, who sought to lay hand on the king's household. Verse 3. And the king said, "What honor and dignity has been done to Mordecai for this?" Then said the king's servants that ministered unto him, "There is nothing done for him." Verse 4. And the king said, "Who is in the court?" Now Haman was come into the outward court of the king's house to speak unto the king to hang Mordecai on the gallows that he had prepared for him. Verse 5. And the king's servants said unto him, "Behold, Haman standeth in the court." And the king said, "Let him come in." Verse 6. So Haman came in, and the king said unto him, "What shall be done unto the man whom the king delighted to honor?" Now Haman thought in his heart, "To whom will the king delight to do honor more than to myself?" And Haman answered the king, "For the man whom The king delighted to honor, let the royal apparel be brought which the king used to wear, and the horse that the king rideth upon, and the crown royal which is set upon his head.
Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa.
Sawa sawa, acha twende polepole kuanzia hapo. Haleluya. Chapter 2 verse 21 inasema ya kwamba wakati ule Mordekai alikuwa kazini kwenye lango. Mordekai alikuwa mtu ambaye anafanya kazi pale kwa gate. Bwana asifiwe. Gateman, sema gatekeeper. Gatekeeper alikuwa gatekeeper wa kufungulia magari na kupiga saluti. Bwana asifiwe. Amen. Watu wakiingia, anafungua gate, anapiga saluti. Haleluya. Lakini maandiko inasema ya kwamba siku moja wale walinzi ambaye wanalinda private quarters ya mfalme, Bigthana na Tereshi, wakapanga kumuua mfalme. Haleluya. Na wakati walipanga, Mordekai akaisikia hiyo mpango. Bwana asifiwe. Na aliposikia akaambia Esther. Esther naye.
Unafika. Inaweza kuwa leo, inaweza kuwa kesho, inaweza kuwa next week, next month, lakini mwaka huu ni mwaka wa kukumbukwa. That is I guarantee you. Mwaka huu ni mwaka wa kukumbukwa, lakini tulia katika Bwana, mngojee Bwana, vumilia kwa muda tu, kwa sababu ni mapito na yakipita, hiyo saluti wewe ndio utapigiwa, hiyo kuinamiwa wewe ndio utainamiwa. Watakusalimia na mkono moja, waone haitoshi, waongeze busu, waone haitoshi, wainame, kwa sababu ya heshima watakuwa wanakupea. Haleluya. Amen. Wakati wako wa kukumbuka umefika. Hicho ndicho Bwana ameniambia nikwambie siku ya leo. Wakati wako wa kukumbuka umefika, na hakuna chochote kitakachosaidia. Simama kwa miguu yako, pigia Bwana makofi mazuri, pigia Bwana makofi mazuri, shangwe na vigelegele. Inua mikono yako juu. Kuna watu wamepitia mambo mengi, kuna watu wamechoka, kuna watu hata wamekata tamaa, lakini tunaambiwa wakati wa kukumbuka umefika. Fungua tu kinywa chako, mwambie Bwana, mimi ni mmoja wao na nakubali katika jina la Yesu. Wakati wangu wa kukumbukwa umefika, ninaipokea katika jina la Yesu, ninaipokea katika jina la Yesu. Tukumbuke Bwana Bwana, tukumbuke Jehova Jireh, tukumbuke Jehova Nisi, tukumbuke Jehova Shaddai, tukumbuke Bwana wa Bwana, tukumbuke Mfalme wa wafalme. Bwana, tukumbuke na wengine usitupite leo. Tukumbuke Bwana wa majeshi, tukumbuke Mfalme wa wafalme, maana wewe ndiwe Mungu ushiye milele, maana wewe ndiwe Mungu ushiye mtakatifu juu mbinguni, wewe ndiwe Mungu unayetenda, Mungu unayeinua, wewe ndiwe Mungu unayerejesha, wewe ndiwe Mungu unayekomboa, wewe ndiwe Mungu unayeponya. Bwana, tenda makuu, julikana unaweza, tenda makuu, julikana unainua, tenda makuu, julikana unakomboa, katika jina la Yesu. Onekania wamama, onekania wazee, onekania vijana na hata watoto. Baba ushiye milele, hata familia ambayo imepitia mambo magumu, wamepitia mateso, wamepitia kilio, wakumbuke Bwana, wakumbuke Jehova, wakumbuke Bwana Mabwana, wakumbuke Jehova Shaddai. Asante Bwana, asante Jehova, pokea sifa, pokea utukufu, na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Amen.